Anywho, let's move on to another story. And up-and-coming singer Catch Girl tattooed Otile Brown's name on her chest and arm, professing her undying love for him. Now, despite criticism from some people who believe that she's way below Otile's league, Catch Girl has remained hopeful. In a recent interview, she revealed that some people had discouraged her based on her looks. However, Otile encouraged her not to pay attention to the naysayers. And just days later, there's a man who has now tattooed Otile Brown on his body, tattooed Otile Brown's face on his arm, as well as Otile Brown's record label, Just in Love, on his chest. We have a video, and of course, shout out to Nairobi Gossip for the video. That is the man who has tattooed Otile Brown. Just in Love Music. You guys can see that.
Brown. Otile. Hadi sijui hujaimalizia. Justin Law. Yeah. Twende bro, hadi hii. Huyu ni Otile bado. Pia huyu ni Otile. Ni vile nimesahau kacheni basi. Kuna mwingine ni hizo tu. Hadi bado naongeza bro.
Ukaja toto la moto, kanipoza kama uji wa mtoto. Insta tunaonyosha minyosho, nakupenda vibaya baya, baya, yani vizuri vibaya baya, baya. Ukaja toto la moto, kanipoza kama uji wa mtoto. Insta tunaonyosha minyosho.
I'm telling you, Sweet K is quiet this whole time. Yani, his jaw dropped. Mdomo ilikuwa hapa.
Ni kujibamba, ni kujibamba.
Wa!
Ako zile za hii mtaa kunaendaje? Like, what is happening?
Ah, but congratulations.
Sweet K.
Unajua hata mimi nikiona msee ametattoo DJ Sweet K mahali, tajua I'm doing something, I'm really doing something. Happy Mother's Day kwa huyo boy, amefanya kazi poa manze. Unajua ile kukua real, real, real fan wa msee. Hadi unamtattoo kila mahali. Alafu kuna huyo dem ni Otile Brown wa Kakamega. Huyo girl. Huyo girl.
What are you saying?
I think
No, her name is Catch Girl, and she's an upcoming musician.
si ndio, si ni Mrs. Ot.
Amesha hadi toa ngoma.
This is the way. Me I think wase wamekam kurealize nikifanya this much, maybe kwa mind yao, I'm just thinking out loud. Maybe walikuwa na tattoo ndio Otile Brown ile asikie ameguswa mahali usikie buda 100,000 ndio hiyo. Ni aje mdenge, kuja nikusign kwa lebo yangu ama kuja nikupatie collab.
Ama kolabo, ama kolabo.
I think watu wako na intentions. Hauwezi niambia tu walifanya for hizo.
No, but for the lady, because a lot of people ridicule her, Otile is currently away in London, and alimwambia when he gets back to Kenya, alikuwa amemwambia we'll do coffee, but then he was like, you know what? Forget coffee. We are doing a proper date, so we're going for dinner. 3-course meal and everything. Dinner, proper dinner. Imagine that.
Usisahau umesema huyu dem anatoka wapi? You mentioned anatoka wapi?
And it was Catch Girl, so probably Catch. Sometimes people say Kakamega is Catch, so maybe ni wa Kakamega. I'm not sure where she's from.
So the girl is right. Catch girl, mambo ya kofi ni wapi? Si ni ugali bwana. Unagonga ugali.
Aenda kule vizuri. Yeah, but how about wale watu people tattoo? Like there's Cardi B, there's a fan who tattooed Cardi B on his foot. Na Cardi B akampea a lifetime access to all her events. So any place Cardi B ana perform, as long as huyo msee anaweza fika, anaingia bure na ako na all access. Anaweza enda VIP, anaweza enda, courtesy of Cardi B.
You see, ndo maana nimekwambia.
Alimwambia just to appreciate that fan love. But huku Kenya hata mtu a respond. But Otile respond ya dem, but for the guy I'm yet to hear what he's going to say about that. Na Johannes alikuwa zile za, chalia tattoo mwanaume mwingine wapi sijui nini. Now that you've seen that, what do you have to say about it?
Huyu jamaa afaa kupigwa tu.
Aje sasa.
Afaa kupigwa ile serious.
Anapenda Otile.
Like for real, unajua venye umesema,
Si wewe unapenda Khaligraph?
Lakini si wewe umesema utatattoo
sikia,
But then, wewe unapenda
Khaligraph.
yeah.
Khaligraph tena sana.
Mi napenda kali ile mbaya, like for real, but siwezi jitattoo kali.
Mbona yeye asipende Otile?
Unaona, napenda kali na nasikiza, siku iwezi isha kazi sijasikiza kali, but siwezi jitattoo kali. Manze kwa msenge jo. Aya, nikwambie kitu moja, huyo jamaa ana tabia za kiusenge, unakuta ni msee wa huko coast coast hivi hivi.
Ah, wewe acha kuvamia watu wa Coast. Watu wa Coast ni watu wametulia sana.
Aya, nikwambie ukweli. Like mwanaume venye Philina alisema a man I was looking at the man. Alafu anaonyesha hapa naona hana ndevu. Then nashindwa, this is not a man. Mwanaume hana ndevu, naona huku ni kusoft.
Ah, ni myang, ni myang, bado hazija come through, ni
Huku ni kusoft, ni kusoft.
Yaani huyu
myang.
Alafu
amepata ndevu juzi, ashaanza
Ni myang.
sikia ati huku ni kusoft na nasikia akisema ati a man.
ku
A man mgani na hana kitu?
Team Beard Gun mko na matusi.
Huku chini hana kitu. Ai.
Beard Gun mko na madharau sana.
Ile siku utamea ndevu utajua kutattoo mwanaume ni mbaya. But since huku kunafanana na Philin.
But siku hizi kuna advantage.
Ow.
Siku hizi, by the way, siku hizi kuna advantage.
No, but the good thing is
Siku hizi unaweza tattoo na ufute, si ndio? Siku hizi kuna zinatolewa.
Yeah, okay, okay, you can, unless you go for the laser removal ya kutoa tattoo completely, but unaweza chora tattoo ingine juu ya hiyo and make it something different. Vile Harmonize alifanya. Kajala, si alikuwa ameitattoo Kajala na nani? Na Paula, mtoi wake. After wame break up, alienda aka change tattoo ikakuwa sahii ni Mount Kilimanjaro.
Harmonize mwili yake itakuwa kama gazeti. Wewe inaandikwa tu asubuhi, jioni inafutwa.
Na but then before that pia alikuwa
Sahii ako na mwingine wa
Wacha
amefuta.
Rwanda. Huyo naye ako karibu kumtattoo mguu.
Sasa yeah.
sasa sijui atamtattoo wapi.
Tena
Juu mwili karibu ijae kama ya Lil Wayne.
Mwili inaenda kujaa.
Bana sasa Lil Wayne alishatattoo kila mahali, wewe sijui anaweza tattoo wapi kwingine.
Haezi ongeza tattoo ingine. But let me tell you something about tattoos.
Labda kwa kidney.
Tattoos are very, very addictive. You can't just get one. Ni very hard kupata mtu ako na tattoo moja. Like they do one.
tuulize sisi tulionao. Tunazo.
Wapi?
Philin, you don't know I have a tattoo?
Azi.
Go to my Instagram page.
Now, people who have tattoos, you don't get one. Once you have a tat, you just continue getting more. And speaking of tattoos, by the way, so I saw this the other day. There's a new way ya kuibia watu. Unaona kule downtown, ukienda kule downtown kuna mtu, unaona vile watu kuja kama ladies mkitembea unaambiwa nails, nails, nails. Sasa kuna watu wa tattoo, tattoo, tattoo. Ukienda tattoo wanakuambia so mbili. Ukishaenda unatatuiwa, unamaliza, wanakuambia, oh, so mbili ilikuwa per word.
Yeah, I've heard of that thing.
Yeah. So you end up paying like 7K, 8K. Kuna mtu alienda akaambiwa like 700 bob. Tattoo kali, akaambiwa itakuwa kali nini, akimaliza anaambiwa aya.
Ni 700 per word.
Sina mwambia achukue tattoo yake niende home vile amenipata. Ama aifute.
So imagine, imagine.
Hapo ndo goods once sold are not returnable.
Yeah, right? No returns.
Hapo ndo najipataga hapo.
No returns.
But kitu mimi nasema ni kuna vitu mademu wanafaa kudo, men should not do to show love.
Imagine.
Unajua mwanaume inafaa kuwe mgumu. You have to be a gangster in some way or the other. Mwanaume hufai kuwa, how can you tattoo? You have to tattoo a girl.
But kuna boy alikuwa ametatu, kuna boy alitattoo Mungai Eve.
Kama wewe ni mwanaume, tattoo a girl inaeleweka. Sasa nasema you tattoo a girl.
Yeah. Na kwanza watu walikuwa wamekasi, watu wali
Inaeleweka, unaona? Mimi naweza tattoo dem. Inaeleweka maybe, lakini mimi na tattoo boy mwenzangu hapo ndio kidogo.
Yeah.
Hapana, ileti shangwe. Ileti shangwe.
I don't know. People were expecting Mungai Eve to like acknowledge huyo boy, like maybe pia yeye wapatane or something. So I don't know, maybe she's yet to act on that, but people were very disappointed.
Philin, hawa maselebu, unaona hawa maselebu wametoka ghetto. Kuku acknowledge ni ngumu manze, like for real.
What do you mean wametoka ghetto?
That's why unaona sisi tunapenda Khaligraph tukijua acknowledgement hatudai.
Kwani Eve?
Because unajua ukideal na mtu anatoka ghetto, we have been from the ghetto na tunajua mtu ametoka ghetto kuku acknowledge manze utangoja. Unajua Otile ni mtu wa ocha, yeye anaweza kuku acknowledge.
Yeah, muone.
Watu wametoka si huko ni ocha, kwani Mombasa ni wapi?
Ouch. Otile ni wa Mombasa. What do you mean ametoka Ocha?
Si ni ocha.
Mombasa ni
Mombasa ni ocha. Mtu ametoka, watu wametoka nini?
Eman James, did you hear? Mtaa wako wanasema nini?
Huko ni ocha manze, unasikia huko hadi unasikia wanasema pwani si Kenya.
Hao watu wa bara wanawasema nyi kule ni Ocha.
Si unajua huko ni area nyingine bana.
Mashallah, natumai ufike Mombasa.
I'm done.
Bana.
I'm done. I'm done. I'm done. With that, we have to move on to another.